Ukitoa fedha ziombee ili zirudi tena kwako. Umezitoa kwa wema, kwa ubaya, kwa kulazimishwa, kwa chochote kile, ziombee zitumike kuzalisha mambo mema duniani, lakini zirudi tena kwako mara 1000. Naitwa Tabibu Lois. Katika channel hii tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, lakini pia tunaamini katika sheria ya nguvu za asili. Amini katika dini yako yoyote, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Mhindu, amini katika dini yako. Na tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo zinapatikana sokoni. Sokoni tu, sio tiba za kwenda kuchimba porini. Ukizikosa sokoni utapata supermarket. Ukikosa supermarket utapata kwenye maduka ya dawa za asili. Pana mtazamaji wangu, ukitaka uishi vizuri hapa duniani, jifunze sana kutumia vitu vya asili katika wema. Katika wema, tumia vitu vya asili katika wema. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kuzibariki fedha zirudi kwako. Tena unazitamkia mara 1000 na zitarudi kwa njia yoyote ile. Kamwe usijaribu kutoa pesa kama vile unatoa takataka, au unatoa kwa manunguniko. Ziombee zile fedha kisha ziamrishe zirudi kwako mara 1000. Sasa kabla hujazitoa lazima tuzikaribishe. Utakaribishaje fedha? Kwa kutumia mdalasini wa unga. Mtazamaji wangu, huwezi kutumia mdalasini kwa muda wa siku 7 na usipate hela. Na fedha nyingi zinakuja kwenye biashara. Hata kama umeajiriwa, jitahidi ufanye biashara yoyote ile. Hata ufanye online, ufanye kwa kuongea na watu, fanya mipango na watu, fanya madili, tumia sana mdalasini. Hii nimeifanyia utafiti kwa miaka 20. Ni sumaku ya kuvuta fedha sana. Namba 1 mdalasini, namba 2 mkojo wako, namba 3 chumvi ya mawe. Lakini leo nazungumzia mdalasini. Hii inavuta fedha sana. Sasa nitaongezea remedy moja, karafuu. Unapochukua mdalasini, chukua mdalasini kiasi cha kijiko cha chai, weka na karafuu punje 3. Ukishaweka karafuu punje 3, activate. Pulizia pumzi yako mara 3. Halafu ukishapuliza, acha kama nusu saa, iombee. Utasema, ninakaribisha fedha nyumbani kwangu, ninakaribisha utajiri nyumbani kwangu, ninakaribisha mafanikio nyumbani kwangu. Utachukua karafuu, hakikisha karafuu iwe na kichwa, sio karafuu ya unga. Punje inakuwa na kichwa. Karafuu, cloves, lakini iwe ambayo haijasagwa. Weka na mdalasini kidogo, weka usiku kwenye kila mlango wa kuingilia nyumbani kwako. Kwa mfano nyumba yako labda ina mlango wa mbele wa sebreni, ina geti, ina mlango wa nyuma, mlango wa jikoni. Weka punje 3 na mdalasini kwenye kila mlango usiku kabla ya kulala. Sema, Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya hivi vitu ambavyo umeviumba, ninakaribisha fedha nyumbani kwangu, ninafungua milango ya fedha nyumbani kwangu, ninafungua milango ya mafanikio nyumbani kwangu. Na kuhakikisha mpendwa mtazamaji, fanya hili zoezi kwa wiki 3 mfululizo. Halafu nenda kafanye kazi, kafanye mipango, ongea na watu. Kama unafanya biashara online, tangaza. Kumbuka, ili mambo yako yafunguke haraka, wanafundisha sana kuogea chumvi ya mawe au mkojo. Chumvi ya mawe unaogea usiku kabla ya kulala. Kama ni mkojo, ogea asubuhi. Ndio huwa zinaenda hivyo. Halafu utakapopata fedha, kumbuka huwezi kupata fedha na kukaa nazo ndani. Katika matumizi utakapoanza kuzitumia, ziombee. Asante Mwenyezi Mungu kwa kunifungulia milango ya fedha. Ninakuomba fedha hizi zitumike kuzalisha mambo mema duniani, pia zirudi kwangu mara 1000. Tamka mara 7 kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za ulimwengu. Kama unasali kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu. Ewe fedha, huku umezikamata na kuamrisha mnapoenda kutumika, mrudi kwangu mara 1000. Usizitoe kwa unyonge, nenda katumie. Na kuhakikisha hizi fedha zitarudi kwako kwa njia yoyote ile. Lazima zirudi kwa sababu umezifungulia mlango. Umezifunguliaje mlango? Kwa kuweka karafuu na mdalasini. Jifunze sana kuweka mdalasini. Mimi binafsi naweka mdalasini usiku. Saa 6 kamili usiku lazima niweke kwenye milango yangu yote ya kuingilia ndani. Sasa hapa nimeongeza na karafuu kwa sababu hii remedy imefanya kazi vizuri sana kwangu.
Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya kukaribisha fedha, na zinapoingia nyumbani kwako uziombee kabla hujazitoa, zitarudi. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na tutaanza tena grupu tarehe 1 mwezi wa 8. Nitafundisha kutibu magonjwa sugu. Utajifunza kutibu vidonda vya tumbo, au kama una mtu unamfahamu anaumwa haya magonjwa, tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Tutibu uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi, ugumba, mirija kuziba, dysmenorrhea, maumivu makali wakati wa hedhi, kansa hatua ya kwanza, matatizo yote ya kizazi, magonjwa sugu ya zinaa, PID sugu, UTI sugu, kaswende, syphilis zote. Utatumia dozi kwa muda wa wiki 2 utapona. Lakini uvimbe wa kizazi, kansa ya kizazi ni wiki 4. Hatua ya kwanza. Haya, tunazo dawa kwa ajili ya tezi dume na henia kwa wanaume. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha, dozi ya miezi 2. Mtu aliyepigwa stroke kwa sababu ya presha, dozi ya miezi 2, utaanza kuona matokeo baada ya siku 10. Kama alikuwa hawezi hata kukaa, ataanza kukaa, baada ya mwezi atatembea. Kikubwa awe anaweza kula chakula, dawa zina nguvu. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Kumekuwa na shida sana ya nguvu za kiume. Masturbation kwa vijana. Yani fanya wezavyo. Kuliko kufanya masturbation, tafuta msichana au uoe. Masturbation inaharibu kabisa nguvu za kiume, hutaweza kumridhisha mwanamke yoyote. Hata ukiwa na mwanamke atakusaliti kwa sababu haumridhishi. Chanzo ni masturbation, kujichua. Epuka kuangalia picha za kusisimua mwili. Na pia magonjwa ya presha na sukari yanamaliza kabisa nguvu za kiume, kwa hiyo tunaishusha, baadaye unaanza dawa ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili kwa waathirika wa ukimwi, tunaipandisha. Unauma magonjwa madogo madogo, magonjwa nyemelezi, basi hayo tutayaondoa. Tunazo dawa kwa ajili ya meno na magonjwa ya kinywa, fungus. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya uzito mkubwa kama upende kunenepa, dawa inakata kilo 5 kila baada ya siku 10. Na sasa hivi nimetengeneza dawa nyingine mpya ambayo inakata kabisa hamu ya chakula. Unakunywa kama chai asubuhi kombe kimoja tu, hautasikia kabisa njaa siku nzima. Wewe utakuwa unakunywa maji tu na juice. Na tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri. Oh, hii nimeshaitaja, nimeandika mara mbili hapa. Oh. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto. Unataka uwe na mvuto mkali, ukupendwe na kila mtu, kila unapofika watu wakupende. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Dawa ya kuoga, kuchoma na kujipaka. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata. Lakini pia kama unajua mtu amepewa limbwata lakini ananyanyasika, tunayo dawa ya kuiharibu hiyo limbwata, ni dozi ya wiki 1. Tuna cancel kila kitu. Lakini kama mpenzi anakusumbua, ameondoka, atulii, tunayo dawa ya kumtuliza. Na tunatuma popote duniani. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois. Karibu kwa kipindi kingine. Asante kwa kunitazama. Na tarehe 1 mwezi wa 8 tutaanza grupu nyingine ya WhatsApp. Sasa hivi tuko katikati, tunaendelea na wanafunzi. Na tarehe 1 mwezi wa 8 tutaanza grupu nyingine tena. Asante sana. Bye.